Salama kabisa. Ya, mimi naitwa Asenga TZ na napatikana hapa Kimara Korogwe, especially mara nyingi nakuwa hapa TTG Bar and Lounge, ndio sehemu ambayo mara nyingi watu wa Yanga tunaangalia mpira, tunakutania hapa kwa ajili ya music na burudani nyingine hapa TTG. Kwa hiyo tulipata wazo kama mashabiki na wanachama wa Yanga wa TTG tuandae party yetu kwa ajili ya kufurahia ubingwa tuliochukua wa ligi ya NBC na pia kwa ubingwa tuliochukua kwa kombe la FA ambao CRDB Confederation Cup. Kwa leo tukaamua tuwe kitu kimoja, tufanye sherehe ya kusherehekea ubingwa, watu wanywe, wale na wawe na vibe la ubingwa tuliofanikiwa kuchukua katika hizo trophy zote mbili.
Wengi walitamani kujua kwamba uzoefu wenu na hii sehemu ambapo kama nilivyosema kwamba mnakuwa mnakutana kuangalia mpira ulikuwa ni kwa muda gani?
Kwa?
Umeanza muda gani, yani tangu mwanzo kukutana mpaka kuanzisha taasisi yenu imoja kwa kuanzisha na hiyo nini ya hapa Korogwe?
Hapa ni zaidi ya miaka 10, zaidi ya miaka 10 tuko hapa na watu wa mpira, watu wengi wanatembelea, watu wa mpira wanakuja hapa, wakina Godianga, wakina Mchome, wakina Sekeli, wote wanakuja hapa.
Zaidi ya miaka 10.
Kwa hiyo tunajumuika pamoja, tunaangalia mpira, tunaongea mambo ya Yanga, tunaongea mambo yote ya mpira hapa kama familia.
Kwa hapa ni nyumbani kabisa.
Yaani hapa ni nyumbani, mambo ya mpira na starehe zote hizo kama hizo bendi, music, hapa ni nyumbani. Kwa hiyo leo tumeamua tufanye jambo letu kama sisi wana Yanga, na tunaendelea kuwapa hasira wenzetu watani kwamba hali yao mbaya. Kama hapa wapo watani pia wanapata mauchungu, wanatamani na wao wawe siku moja mabingwa wafanye kitu kama hiki. Kwa hiyo tunazidi kuwapa watu wa Yanga morali kuendelea kujisajili, kulipia ada zao, kuleta morali kuwa wanachama hai, kununua bidhaa za Yanga kama jezi na vitu vingine. Ndio tunatumia hizi mbinu kuweza kuitangaza Yanga ipate mafanikio zaidi.
Hivi hamuoni kwamba mtasababisha uadui baina yenu nyinyi na watani?
Wadui umeshakuja hapa kwa sababu hatuwapi chakula, hatuwapi maji, hatuwapi soda. Tunatakiwa wafanikiwe, wawe mabingwa, wafanye sherehe yao. Hii sherehe ni sherehe ya Yanga. Kwa hiyo tunawapa uchungu na tunawapa hasira na morali, na kadri kila siku wanazidi kuvurugana, na sisi ndio tuna enjoy tuje tuwakande tena. Ya hizi 7-2 tutakuja tuwapige 10 kabisa. Kwa hiyo tunazidi kuwatia hasira, na hivi timu yao inapotokea kwenye mpasuko, sisi ndio tunafurahi yani. Yaani tumefanya hiki makusudi kuendeleza upinzani wa jadi kuanzia hapa TTG na popote, kwamba sisi Yanga tuko juu.
Kwa hiyo furaha yenu ni kuona mtani anateseka.
Yaani kama leo tumesikia wamemfukuza kocha wa makipa, ameongea ukweli kwamba Manula hakustahili kudaka, amepewa barua ya kusimamishwa. Sisi tunataka waendelee kuvurugana, wakija vile wanakula 10. Yaani ndio tunachoendelea, waendelee kuvurugana kasi tunaendelea kuimarika. Sisi hatuna pressure yoyote. Tukitaja mchezaji kwamba tunamsajili wanampa dau. Sisi tunamshangaa mchezaji ana mechi 21 hajafunga anapewa mkataba wa mnono. Sisi hatuelewi, tunazidi kuwavuruga tu.
Hivi hamuoni kama mvurugano wenu na watani mnatoa kwenye attention ya morali ya mpira kwamba
Hakuna kutoka kwenye tension kwa sababu sisi na tunataka tuwatoe, tuwapoteze kabisa.
wao mnatoa kwenye attention ya mpira?
Yaani wale wawe underdog. Unajua maana underdog? Sisi tunataka tuwapoteze wawe underdog. Yaani wakija wanakuwa underdog, watu wa kusikitika, watu wa kunungunika, wanakula goli za kutosha, wanaendelea kupambana na hali yao.
Kumpeleka kwenye shirikisho bado haitoshi.
Tena washukuru Mungu na hizo wamepambania. Sisi tunataka tuwapoteze kabisa. Yaani hata shirikisho wasishiriki, wajue nini maana ya mwananchi. Kwamba kila mtu anatakiwa awe mwananchi. Achana na kuwa na blanda blanda za watu ambao wanaungaunga. Yaani tunataka tuwapoteze kabisa hata hiyo shirikisho. Yaani basi tu tulikuwa tunaomba maombi hayajakuwa sawa. Wao acha kapambane na hali yao huko kwenye kuungaunga huko. Ambako kombe walisema, oh, shirikisho kombe la luza, sio nini. Sasa hivi kuja msemaji wao anasema shirikisho ni kombe kama makombe mengine lina heshima, tunashangaa. Na sisi hiyo shirikisho tushamalizana nayo. Tumefika finali na USM Alger, kanuni zimetunyima ubingwa. Kwa hiyo sisi tumeshatoka huko, tumeingia klabu bingwa, wanasema kwa mara ya kwanza sawa tumefika mpaka robo finali. Kwa hiyo sisi kila siku tunazidi kuwa wazuri na wao wanazidi kuvurugana. Sisi ndio furaha yetu. Ndio.
Jambo ambalo anasema kwamba njia ambazo mnazipita nyinyi basi wao washaanza kuzitangulia kuzipita hapo awali. Kwa hiyo nyinyi kama mnajaribu kufuata nyaya ama hatua zao, na hii hatua ambayo mnafuata kwa sasa basi ina ukomo, ipo siku itakuja kuisha.
Sasa wameingia hatua, wamepita robo finali ngapi? Sisi tumeingia mara moja makundi, tuko robo finali. Wamepita robo finali ngapi? Sisi stage hiyo pata tunategemea sisi tunaenda nusu mpaka finali ya klabu bingwa. Na tuko vizuri, tumewekeza, tuna wachezaji wa kila aina. Tumepigiwa kelele za Mamelodi. Watu kila mtu ameshangaa mpira wa Yanga na Mamelodi. Watu wanakiri kwamba Yanga sasa hivi wanacheza mpira mzuri, wako organized, timu ina kila kitu imekamilika, hakuna migogoro, wachezaji wanalipwa kwa muda, wanachama wanazidi kujisajili, ada wanalipa. Kwa hiyo sisi tunachoshangaa tu kwamba sisi tunapita njia tofauti, hatuna migogoro.
Tuna viongozi walio bora, tuna benchi la ufundi lililo bora. Sasa sijui wao kwao tunajifunza nini, kwa sababu watu wanateteleka. Timu inayosemekana alikuwa mtani wetu sasa hivi anaparanguka, hakuna kinachoendelea, hakuna mdhamini, hakuna uongozi, wachezaji wenyewe wanavurugana, wengine wanakimbia kambi. Sasa sisi tunajua kama tunaiga nini kwao, sababu Yanga inapita njia zake na viongozi wake bora, benchi la ufundi bora, wachezaji wako bora, wako committed. Huwezi kusikia mchezaji amegoma, huwezi kusikia mchezaji amesusa, sio anadai, sio nini, zote ni rumors. Sisi sasa hivi tunawaamini viongozi, tunawasikiliza viongozi, tunamsikiliza msemaji wetu Alikamwe na ile kamati ya nani, lile kamati ya wasemaji ndio tunawasikiliza. Tusikilizi mtu yoyote, hatusikilizi mchambuzi. Tuna viongozi wetu ambao wanasema vitu vilivyo vya kweli, wamenyooka. Kauli atakayoongea Alikamwe mimi naichukua kama navyoichukua, naichukua kama kauli imesema klabu. Kauli anayoongea engineer najua imetoka kwenye klabu. Kwa hiyo mimi simsikilizi mtu yoyote, nasikiliza uongozi wangu ulio bora, nasikiliza benchi la ufundi na nasikiliza wachezaji wangu wanafanya nini, wanadeliver nini uwanjani. Kwa hiyo sisi wanatakiwa waige njia tunayopitia sisi, kwa sababu kila kitu chetu kiko kamili. Kila kitu. Sisi ndio watu wa kwanza kuleta parade hapa ya kueleweka, ndio watu wa kwanza sisi Tanzania kuleta parade. Kila mtu ameshuhudia. Sasa sisi tunajifunza nini kwao? Hebu niambie tunajifunza nini? Sisi tuko tumekamilika, wao wanatakiwa wajifunze kwetu. Wachezaji wao ni mikataba iliyo minono, wachezaji wapate kila kitu, benchi la ufundi liwe halina shida, linaelewana, viongozi wanaelewana, viongozi kila timu inapoenda wanapanga nani atakuwepo, atafanya nini. Watu tunasajili. Sisi ndio kwanza kusajili wanachama digitali. Nadhani unajua. Tunasajili wanachama digitali, tunajua nani wanachama wetu, base tunao wangapi, wanalipa ada za wanachama, wanajisajili mpaka kesho. Ni zoezi liendelevu. Nadhani mbele utajua faida yake itakuja, itasaidia klabu kwenye kulipa mishahara ya wachezaji, operation cost za klabu zote zitatoka kwenye hichi tunachokifanya. Kwa hiyo hata hapa tulikuwa tunahamasishana watu wa Kimara Korogwe TTG waendelee kujisajili, waendelee kuleta hamasa ili klabu yetu iwe klabu imara na klabu tishio Afrika nzima na dunia nzima. Na Yanga kila siku inakuja na kitu kipya. Ona tunapofanya mikutano ambayo iko organized. Kesho tuna mkutano ambao uko organized na una agenda, mkutano ambao una mantiki na unaleta maendeleo, na kila mwanachama mshabiki wa Yanga anatakiwa ajue kwamba klabu inafanya nini, imefikia nini katika swala fulani, imefika stage gani. Hiyo iko wazi, kila mtu anaona, na kitu chochote kinahitaji maendeleo lazima kiwe na hizo sifa. Sasa sisi tunajifunza nini niambie? Kutoka kwa hao sisi tunajifunza nini? Hamna cha kujifunza, wanatakiwa wao wajifunze kwetu sasa hivi. Kila mpaka tumefika stage tunawaonea huruma. Unajua unapoambia mtu mtani wako, mpaka unamuonea huruma sasa. Tuna wazee hapa wanachindwa, wanachanganyikiwa, pressure zinapanda, hawajui timu ile inapanga leo utasikia kafukuzwa huyu, kesho bodi imevunjwa, si watu wanajiuzuru. Sasa kuna nini hapa? Unajifunza nini? Akasi tunazidi kuimarika kila siku.
Hivi unadhani kwamba mtani anakosea wapi mpaka anafikia hatua mpaka kupoteza hada mwelekeo mzima wa mchezo?
Wana changamoto yao ya mdhamini, mdhamini anataka vitu anavyotaka yeye. Wana changamoto pia ya uongozi. Uongozi wanataka wanavyotaka wewe. Wana changamoto pia za wachezaji. Kwa hiyo kama kocha wa makipa alivyosema leo, amesema kwamba wanatakiwa wa reform, yani warudi wakae upya, wabadilishe kile sana, kila kitu kibadilike, timu ije mpya. Na mara nyingi timu inapofanya transition huwa inasumbua sana. Timu inapofanya transition lazima ukubali mabadiliko. Unakuta hata timu za Ulaya, timu inapofanya transition lazima mkubali mabadiliko. Huwezi kufanya transition at the same time unategemea upate matokeo makubwa. Ndio kinachowauma. Wanakuwa pressure ya matokeo, wanakuwa na pressure ya viongozi, wanakuwa na pressure ya mdhamini. Sasa mdhamini kwa mfano amevunja bodi, unaona? Kwa hiyo inaonyesha kuna shida kwenye uongozi. Wachezaji kama hao unasikia kagoma, kauli kwao, kuna shida kwenye wachezaji pia. Unakuta tena mdhamini unakuja kuambia wachezaji sio hawajalipwa vizuri, sio wanadai, unaona? Kwenye usajili pia wachezaji wanaleta migomo, wanaweka terms and condition ambazo klabu inashindwa kuzifikia. Kwa hiyo wana vitu vingi vya kuweza kufanyia kazi, ikiwa uongozi, wachezaji mikataba kuboreshewa, pia kwenye wanachama, kulikuliti wanachama wao na customer nani, wanachama base yao ya kutosha. Benchi la ufundi wametoka kufukuza kocha, wanahitaji kocha. Wanachama wanajigawa, wengine wanasema wanataka Mgunda apewe timu, wengine wanataka kocha atoke nje. Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo vinaibeba timu, ambavyo kwa Yanga vimesimama. Tuna uongozi bora, tuna timu bora. Yanga tuna afisa wa habari ambao wanatoa habari za ukweli, wachezaji wako committed. Unaona wachezaji wameanza kuongeza mkataba leo, tumesikia Kibwana amesaini, tunasikia Faridi ameongeza mkataba, tunasikia kocha kwenye kuongeza mkataba, na ni vitu ambavyo viko wazi. Mchezaji au kocha anasema anasaini mkataba wa mwaka mmoja, tunakaa mezani, tuna discuss, tunaweza tukaongeza. Kuna mjadala unakuja wa Aziz Ki, hatuna pressure, mchezaji tumemleta wenyewe, ameonekana mzuri. Kama watu wanakaa mezani wanamnunua, tutatafuta mchezaji mwingine atacheza. Mayele aliondoka. Hiyo ndio klabu ambayo inaendeshwa professional. Huwezi kusema unamzuia mchezaji kati anaingiza hela ambayo unaweza kusajili wachezaji na ukalipa ukafanya vitu vingine. Ndio football ilivyo. Kwa hiyo kinachotokea kinatokea chini ya uongozi, watu wanajadiliana, sheria zinafuatwa na taratibu, mambo yanaenda. Na ndio maana klabu kubwa.
Kuelekea msimu wa 2024 2025, kwenu nyinyi wa mashabiki ama bodi nzima ya Yanga mkiwa mnaisapoti, mna muto upi ama mna muono upi?
Sisi tunachofanya kuelekea msimu ujao, mimi nachoomba wanachama na mashabiki wa Yanga waendelee kujisajili, waendelee kulipa ada, wawe wateja namba moja kwa bidhaa zote za Yanga, iwe tracksuit, iwe jezi, iwe kofia. Unaponunua kitu cha Yanga, amini kwamba hiyo hela inaenda kusaidia operation za Yanga. Hatutaki kusikia mchezaji anatudai, hatutaki kusikia timu imeshindwa kusafiri, hatutaki kusikia vitu vyote. Unatakiwa ujifili wewe kama mwanachama au shabiki wa Yanga, umejitoaje, umefanya nini ili unachokiona kile Yanga wanakicheza, unashangilia, wanashinda matokeo, wanapata point, wanakuwa mabingwa. Umejitoa vipi? Unaenda sehemu unasema mimi ni shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga. Umejitoa vipi kwa klabu? Unashindwa kulipa ada, una usajili 29,000, unajiproud na matokeo ya Yanga ya msimu mzima. Miezi kibao tunafuatilia ligi mpaka inakuja kuisha. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwamba wanachama wajisajili na mashabiki walipe ada ili zisaidie kupunguza gharama za uendeshaji wa klabu. Hilo ndio ombi langu mimi, na nadhani tukiimarika kwa kuwa na wanachama wengi na mashabiki wengi ambao wanatambulika na klabu, tunaenda kuanza msimu kwa usajili mkubwa na tunaenda kuanza msimu kwa mapambano makubwa, kwa sababu mtani tunajua anapokuja sisi tumeshapita huko, tunamkanda tena, tunachukua pointi 6, goli za kutosha. Ukishachukua pointi 6 kwa Simba tayari wewe bingwa. Tukitoka hapa tunaenda kuwekeza nguvu kubwa. Mimi nategemea sasa hivi viongozi watakuwa wanawekeza nguvu kubwa kutoka kwenye klabu bingwa, kwa sababu tumefika robo, tunataka tuonyeshe tuna uwezo wa kwenda nusu mpaka fainali. Kwa hiyo unajua nguvu kubwa viongozi pia watatumia kuhakikisha tunafika stage nzuri kwenye nusu fainali. Kwa hiyo hilo ndio ombi langu mimi, na nategemea litafanyika kwa sababu tunaona mwendelezo, watu wana morali ya kujisajili, wana morali ya kulipa ada. Mimi tawi langu Yanga Pamoja Mbezi lina wanachama ambao wamelipa ada 124 na wamequalify kesho kuingia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wetu na wanazidi kuendelea kurecruit wanachama. Kwa hiyo naona positive kwamba tunaenda kufanikiwa zaidi na zaidi na zaidi kama Dar es Salaam Yanga Africa. Na ndio maana tunasema daima mbele nyuma mwiko. Daima mbele nyuma mwiko maana yake nini? Sisi tunaenda mbele, tunazidi kukua. Hatuwezi kusema leo tunavunja bodi, si watu wanajiuzuru au tushatoka. Kwa hiyo sisi daima mbele nyuma mwiko. Kila siku tunakama hapo na kitu kipya na ideas mpya na maono mapya. Hilo.
Kwa kumalizia, hii amba tukisema kwamba tawi lenu ile ambayo mnataka kuifungua TTGG, mna malengo gani kuelekea ufunguzi wenu na hadi kuelekea msimu mwingine ijayo?
Yeah, hapa tuna watu wengi sana, ukitegemea wazawa wa hapa, members wa TTG, tuna watu ambao wanakuja kama wateja. Tunataka tutengeneze tawi ambalo litakuwa na watu wenye uwezo wa kulipa ada na kulipa usajili na kuwa wanachama hayo wa Yanga, ambao hao watu watatusaidia sisi kuwa na tawi lililo imara linatambulika na klabu. Kwa hiyo itasaidia kulipa ada, kusaidia klabu kwenye hizo gharama kama nilivyosema. Tawi litatambulika rasmi na litakuwa nashiriki mikutano, kama watu wana mawazo yao walikuwa wanashindwa kuyatoa, wataenda kutoa mawazo kwenye mikutano, wataenda kuchangia hoja kwenye mikutano. Kwa hiyo tutasimama na kuongeza tawi. Tayari tunazipa timu yetu credit kwamba kuna tawi jipya linaanzia hapa Kimara Korogwe TTG, na tutakuja kuwa kama wanachama wengine hai na mashabiki ambao wanalipa ada na michango yote ya klabu kwa ajili ya mafanikio ya klabu yetu, tutaenjoy pamoja.
Nashukuru.